Karibu sana mtazamaji wa VOT Media na hii ni News Update. Mwanamke wa Uingereza aitwaye Demi Agoglia mwenye umri wa miaka 26 amefariki dunia siku chache baada ya kufanya upasuaji wa kuongeza shepu, yani BBL nchini Uturuki, magazeti ya Uingereza yameripoti. Demi ambaye alikuwa mkazi kutoka jiji la Manchester alipata mshtuko wa moyo saa chache kabla ya kuanza safari yake ya kurudi nyumbani Uingereza, ambapo mume wake alimpatia huduma ya dharura ya CPR kabla ya kumpeleka hospitalini, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Inaelezwa kwamba kiwango cha vifo vinavyotokana na upasuaji wa kuongeza makalio BBL ni kifo kimoja kati ya kila watu 3,000, ambapo upasuaji huo wa BBL ndiyo upasuaji wenye kiwango cha juu zaidi cha vifo vilivyorekodiwa kuliko upasuaji mwingine wowote wa urembo. Upasuaji wa kuongeza makalio unakadiriwa kugharimu euro 3,500 kwa maana shilingi milioni 11.1 za Kitanzania huko nchini Uturuki, lakini hadi euro 10,000 kwa maana ya shilingi milioni 32 nchini Uingereza, huku utafiti ukionyesha kuwa huu ndio upasuaji hatarishi zaidi kuliko upasuaji mwingine wowote wa urembo. Kwenye moja ya chapisho ambapo taarifa hiyo imewekwa, watu wengi wamethikitishwa na taarifa hiyo, huku huyu akisema, "Jamani, jikubali vile Mungu amekuumba jamani." Mwingine akisema, "Kama si wanaume hakungekuwa na sababu ya mwanamke kutafuta aina fulani ya mvuto. Mwanamke ni kwa ajili ya machaguzi ya mwanaume ili kumridhisha macho na nafsi yake. Stay natural." Kuna mwingine ameandika, "Kama unataka makalio ni bora kufanya mazoezi kwenye mabano lower body workout na kunywa protini, yani unapata shape amazing with no risks." Huyu ameandika kwa kusema, kwa kuwa lengo lake lilikuwa zuri kutufurahisha wanaume, basi Mwenyezi Mungu ampe makao mema, amen. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Updates, na hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo inatambaa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii duniani kote, ikimhusisha mrembo kutokea nchini Uingereza ambaye amefariki baada ya kufanya surgery huko nchini Uturuki akihitaji kuongeza makalio yake. Kutokana na uchunguzi uliofanyika, inaonyesha ndiyo upasuaji hatarishi zaidi kuliko upasuaji mwingine wowote wa urembo. Hii ni VOT Updates.